Nilikuwa niko darasa la 4. Nikawa yani ikifika mwaka huwa natoroka nyumbani.
Ulikuwa unatoroka nyumbani.
Natoroka nyumbani lakini natoka Moshi mpaka Himo kwa mguu.
Aise.
Nikifika Himo nawaambia jamani, na ukiuliza mamako yuko wapi, nasema mimi mamangu amekufa, babangu amekufa, mimi sina wazazi.
Nini ambacho Bwana amekutendea sasa?
Mimi babangu alikuwa yani unakuta nikikaa na babangu unakuwa tunagombana, yani kwenye familia tunagombana, baba anakuambia wewe sio mtoto wangu.
Naomba tunyamaze tafadhali. Tuko ibadani.
Naambia baba, mamangu yuko wapi? Ananiambia wewe muulize mamako, wewe sio mtoto wangu, unatakiwa uondoke hapa nyumbani.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Babangu sasa hivi tuko vizuri na babangu.
Mko vizuri na baba?
Tuko vizuri na babangu.
Na mama?
Ndugu zangu nilikuwa na mamangu niko vizuri. Dada zangu walikuwa wanipigii simu, unakuta hata anipigii simu wala hanitafuti kwenye simu, lakini kwa sasa hivi leo ni siku ya 4, dada yangu ananitafuta kwenye simu akamwambia naomba uje Dar es Salaam Jumatatu haraka sana. Kwa hiyo ameniambia Jumatatu natakiwa nikaje.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Amen. Mungu akubariki na kutendea katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Hem, tuambie nini kimetokea? Ulikuwa unaona nini? Shetani mwongo sana. Shetani mwongo sana.
Ukimuuliza anasema wanacheza kibati shuleni. Nikamwambia nitaenda huko shuleni ili niangalie hicho kibati cha shule ni kibati gani. Lakini anzia ameanza kunichukulia hela, kwa kweli hela ikawa sipati hela.
Upati hela. Na ni muda mrefu ameanza ile tatizo.
Ni muda mrefu huyu amekataliwa anzia mimba. Amekataliwa, hajui baba yake na sura kabisa. Hamjui baba yake. Kwa hiyo anzia amekataliwa naona
Hiyo hali
ndio hali ime. Alikuwa anakaa na dada yangu akiwa darasa la kwanza mpaka akafika darasa la 7. Lakini hata dada yeye nikawa anasikia analia na yeye anachukua hela.
Yeah.
Tulivyoendelea kuomba, kumweka kwenye maombi kila saa, akawa ile hali ya kuchukua hela imekata. Lakini sasa hivi kwa hali alionayo, hata kwenda shule anakwenda kwa kusukuma sana, na mara nyingine hata kama akiwa amelala, ukimwamsha haamki.
Anakuwa kama mtu aliyesafiri.
Haamki. Sasa nikamwambia kama ni pepo linatoka kwa fimbo, nikawa nachukua fimbo.
Ndio hiyo siku.
Kama siku za Jumapili huwa nafanya maombi asubuhi.
Okay.
Asubuhi kwenye saa 11 naingia ibadani. Sasa nikiamka ile asubuhi nasema lazima niende naye. Sasa nikimwamsha anakuwa haamki. Sasa nachukua fimbo. Nasema kama ni pepo linatoka kwa fimbo. Ninamchapa, anashtuka kama mtu ambaye alikuwa mbali, lakini naenda naye kwa nguvu. Lakini anzia maombi yalivyokuwa yanaanza kabisa, nikaona kwamba ile hali ya hela imeisha, hachukui tena hela. Hata mamake mdogo akiweka hela hachukui tena, hata mimi nikiweka tena hela hachukui. Lakini kweli kuanzia kipindi alichonichukulia hela hiyo kwanza form 1, kweli maisha yangu yalienda vibaya sana kwa ajili ya hela. Kupata hela kawa
Imekata. Na huu mlango kwenye maisha ya binti hatatumika tena kichawi katika jina la Yesu. Roho iliyopata nafasi kwa mlango wa kukataliwa nafuta na naufunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na mtoto huyu awe huru kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Yesu. Ninaomba hata kwa wale ambao wanatutazama wenye shida kama hii, e Bwana, hata mama yule aliyenyosha mkono, Mungu ninaomba mfungue, fungua watoto wake, roho ya wizi, roho ya kukataliwa iondoke, Na hawatatumikishwa na shetani na adui katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaondoa uharibifu wa shetani na ninaweka roho bora ndani yako kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila mwenye pumzi aseme. Ulikuwa wapi? Huyu ni nani?
Yeah.
Haya, nenda kwa bibi. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu amemfungua. Bwana asifiwe.